Pale Makutopora au kikosi cha mahali fulani, yule mkuu anayesimamia kile kikosi au anayesimamia ile kamisheni ya pale. Sasa huyu akida alikuwa ni kiongozi anayesimamia kamisheni mojawapo ya kijeshi wakati ule. Alikuwa ni mtu mkuu mwenye madaraka, na katika ukuu wake alikuwa ana watumishi, watu ambao walikuwa wanatumika nyumbani kwake. Na katika watu waliokuwa wanatumika nyumbani kwake, mmojawapo katika wale watumishi alikuwa ni mtu aliyetokea kupendwa na yule akida. Pengine alikuwa ni mtu mtii, akiambiwa na akida fanya hivi anafanya, akiambiwa nenda anaenda, akiambiwa rudi alikuwa ni mtu mtii. Na kwa jinsi hiyo yule akida akatokea kumpenda, na Biblia inaelezea huyo mtumishi au huyo mtumwa ikafika mahali ambapo anaumwa, yuko katika hatari ya kufa, pengine amepigwa na ugonjwa fulani ambao ulikuwa ni wa kuchukua maisha yake. Na kumbuka alikuwa amependwa na akida. Sasa akida akiwa katika yale maeneo ya Kapernaum, anasikia ya kwamba Yesu ameingia Kapernaum. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ameingia Kapernaum, na alipoingia Kapernaum huyu akida alijua, maana alishasikia habari za Yesu kwamba ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kufufua, ana uwezo wa kuinua, ana uwezo wa kutenda maajabu. Akatuma wajumbe waende kwa Yesu kwenda kumwambia mtumwa wangu hawezi, naomba Yesu uje. Akatuma wazee wa Kiyahudi waende kwa Yesu, na wale wazee walipofika wakaanza kumwaga sifa za huyu akida, wanamwambia Yesu, mtumwa wake hawezi, na kama hawezi tunaomba uende ukamponye, maana huyu ni mtu wa muhimu katika taifa letu, analipenda taifa letu na alitujengea sinagogi.
Amen.
Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake yule akida, alituma rafiki kwake. Sasa Yesu akiwa anakaribia kwenye nyumba ya yule akida, akiwa na wale wazee waliotumwa awali, wamekaribia kufika umbali kidogo, sio mbali na pale nyumbani, yule akida akatuma tena rafiki mmoja kwa Yesu kabla Yesu hajaingia nyumbani. Sikiliza maneno ambayo yule rafiki aliyetumwa anayasema. Akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Haleluya!
Amina.
Anasema sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Hembu mwambie Yesu asante kwa muujiza huo. Ni kitu cha ajabu kinatokea wakati wale wazee wanakuja na Yesu, na yule rafiki ametumwa. Wakati Yesu anakaribia pale nyumbani, anamwambia nimetumwa na akida. Akida anasema sistahili, ya kwamba yeye hastahili. Pengine akida alikuwa labda ni mtu mwenye dhambi, Biblia haijaweka wazi. Labda alikuwa ni mtu mzuri, mtumishi wa Mungu, mtu mnyenyekevu, labda alikuwa ni roho tu ya unyenyekevu, haijaweka wazi. Lakini Biblia inatuambia yule akida akatuma mjumbe aende kwa Yesu. Yule mjumbe alipofika kwa Yesu, yule rafiki alipofika kwa Yesu, anamwambia akida, anasema wewe haustahili, yani yeye hastahili wewe uingie kwenye nyumba yake. Anamwambia mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, nina askari wananizunguka, mimi ni mkuu wa kikosi, nikimwambia huyu nenda anaenda, nikimwambia huyu fanya hivi anafanya. Lakini kwa ukuu ulionao wewe Yesu haustahili kuingia kwangu, lakini ninataka useme tu neno na mtumishi wangu atapona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani Yesu aliposikia yale maneno akashangaa, akasema ni imani ya namna gani huyu mtu alionayo? Ni kiwango cha juu sana cha imani. Nami nataka niseme na wewe leo, mtu wa Dodoma unayenisikiliza na viunga vyake na maeneo ambapo redio hii inafika, ni habari za ajabu za akida huyu. Anaonyesha imani ya ajabu. Huenda ikawa alikuwa na madhaifu yake na mapungufu yake, lakini alikuwa na moyo wa kuamini neno ambalo litasemwa na Yesu. Anasema, Yesu, hata kama uko mbali ya nyumba yangu, wewe zungumza neno na mtumishi wangu atapona. Haleluya!
Amen.
Ni kitu cha ajabu. Nataka niseme na wewe unayenisikiliza jioni ya leo, huenda ikawa hata wewe kuna jambo linakusumbua, kuna mahali unapita, kuna changamoto unapitia. Jioni ya leo Mungu anataka kuona imani ndani yako. Kama utakuwa na imani kwa hili neno ninalokuambia, ni kupitia redio tu Mungu anaweza kutendea muujiza. Ni kupitia redio tu Mungu anaweza kuokoa maisha yako. Na tumeona wengi wakifunguliwa, maana mimi niko mbali, niko mbali na wewe mahali ulipo. Niko hapa studio tu na mtangazaji na mwenzangu, lakini unanisikia kupitia redio. Unaweza ukasema kama alivyosema huyu akida, alikuwa na moyo wa imani akasema, Yesu sema neno na mtumishi wangu atapona. Unaweza kusema niko tayari mtumishi wa Mungu, useme neno hata kama uko mbali, lakini ninakusikia, useme neno katika hali ninayoipitia na nitapata uponyaji. Haleluya.
Amen.
Ninamfurahia Yesu. Wakati ule mtu anasema sema neno na mtumwa wangu atapona. Yaani wakati ule Yesu anawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa, akaugeukia mkutano akasema katika Israeli sijaona imani kubwa kama hii. Wakati Yesu anaendelea kuzungumza, baadaye wale wajumbe wanarudi nyumbani. Oh, wanapofika nyumbani wanamkuta yule mtumwa aliyekuwa yuko katika hali ya kufa ni mzima. Mpe Yesu utukufu kwa jambo hili. Wanamkuta ni mzima, na wanapojaribu kuuliza ni saa ngapi uponyaji uliingia, wanaambiwa ni saa ile ile wakati Yesu anasema katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Kwa hiyo jioni ya leo, hata we mahali ulipo unaweza ukaliamini hili neno nalokuambia, na utashangaa mahali ulipo unapata uponyaji, unapata wokovu kwa sababu ya imani yako. Nikiendelea kusoma pale mbele, Yesu ni wa ajabu. Haleluya, ni wa ajabu. Anasema na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Haikuishia hapo. Yesu ni mtenda miujiza, wapendwa. Jioni ya leo nataka niseme na wewe kidogo habari ya kumwamini. Ukiamua kumwamini, maajabu yanatokea. Hata jioni ya leo ukiweka imani kwake, utashangaa muujiza unatokea kwenye maisha yako. Nikusomee pale mbele tena mstari wa 11. Wakati Yesu amemaliza jambo hili la uponyaji kwa huyu akida, anaendelea mstari wa 11, anasema baadaye kidogo walikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano. Wametoka pale wanaelekea kwenye mji mmoja unaitwa Naini. Mkutano mkubwa unamfuata Yesu baada ya kutenda muujiza ule, maana wameshaona kule kwa akida jambo lililotokea. Mstari wa 12 Biblia inasema, na walipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Fikiria, watu wengine wanasema wanasema sema tu habari za Yesu, hakuna chochote kinachotokea. Ngoja nikwambie, nguvu alionao Yesu ni kubwa, mamlaka yake ni ya ajabu. Angalia katika sura hii, anasema alipokaribia lango la mji hapo palipokuwa na alipokaribia lango la mji hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Huyu mwanamke amefiwa na mtoto wake aliyempenda, ni binti yake wa pekee, amekufa. Sasa wewe ambaye pengine hujapitia hali ya msiba au ya kufiwa na mtu wako wa karibu, unaweza usinielewe sana, lakini yule ambaye ameshawahi kupoteza mpendwa wake au ameshawahi kupoteza mtu aliyekuwa anamtegemea au aliyekuwa wanategemeana kwa namna moja au nyingine, wewe unaweza ukanielewa vizuri kwamba ni maumivu ya namna gani mtu anayokuwa nayo anapompoteza yule aliyempenda. Huyu mama amefiwa na binti yake wa pekee, ni mwana wa pekee aliyekuwa naye, na anachukuliwa wakiwa na mkutano, wanakwenda kwenye mazishi, wanakwenda kuzika. Lakini nataka nikwambie, bahati nzuri au bahati njema, katika ule msafara wakiwa wanaenda, na Yesu ndio anatokea Kapernaumu kule kwa akida kutenda muujiza wa kumponya yule mtumishi wa akida. Wakati wanarudi, msafara wa Yesu unarudi na mkutano mkubwa wakimfuata nyuma, wameshajua maajabu na kazi anayoifanya Yesu. Oh, wanakutana na msafara uliobeba maiti, mwana pekee wa huyu mama aliyefiwa. Wanaenda kuzika. Watu wamebeba jeneza na mama yuko pembeni analia kwa uchungu, ana huzuni, wanaelekea makaburini kuzika. Lakini nataka nikwambie, katika safari yao wanakutana na Yesu. Angalia ule mstari wa 13 ninasoma, tupo kwenye Luka sura ya 7. Wewe ambaye ndio unanifuatilia sasa, ni Luka sura ya 7, tuko katika mstari wa 14. Biblia inasema akakaribia, akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Yaani Yesu amesogelea jeneza, wale waliokuwa wanabeba jeneza wakasimama, akasema, kijana, nakuambia inuka. Oh, haleluya, haleluya kwa Yesu.
Oh, amina. Amen.
Anasema kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema. Mpe Yesu tukufu kwa jambo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maiti akainuka akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Ainuliwe Bwana Yesu.
Amen.
Lisifiwe jina takatifu la Mwokozi. Ninakuletea habari za matendo makuu na habari njema. Tunaposema Yesu ni mwema na tunaposema tunahubiri habari njema, watu wengi hawatuelewi. Habari haiwezi kuwa njema kama haijabeba wema ndani yake. Na tunaposema habari njema, ni huyu Yesu tunayekuletea jioni ya leo. Angalia, mwanamke huyu ni mtu mwenye uchungu, mwenye huzuni. Amebeba huzuni kwenye moyo wake, amebeba msiba na maombolezo. Huzuni yake ni kubwa ya kiwango cha juu, lakini wakuwa wanaelekea makaburini, wanakutana na msafara wa Mwokozi. Hauwezi ukakutana na Yesu maisha yako yakabaki yalivyo. Hauwezi kukutana na Yesu ukabaki kama ulivyo. Hauwezi ukakutana na nguvu yake maisha yako yakabaki kama yalivyo. Mwanamke mwenye huzuni, wamebeba jeneza, wanakwenda kuzika. Wanapofika mahali wanakutana msafara, unakutana na Yesu. Wanapokutana na Yesu, mpendwa wangu naye nisikiliza, Yesu anasimamisha mkutano, anasimamisha makutano, alafu anawaambia subirini, mnakwenda kuzika, ni kweli, lakini anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba bila kwa njia ya mimi. Wanapokutana na Yesu, angalia, wamebeba maiti wao. Yesu anasogelea ile jeneza, anasogelea wale waliobeba. Waliobeba nao wanashangaa ni nini kinatokea, wanajiuliza huu msafara unatoka wapi? Wakiwa wanaendelea kushangaa shangaa, Yesu anasogelea ule msafara, akaenda akagusa jeneza, akaligusa lile jeneza. Baada ya kugusa jeneza Bwana Yesu, yule maiti akainuka. Alipoinuka, Yesu akamchukua yule maiti. Sasa sio maiti tena, maana amekutana na Mwokozi, amekutana na nguvu ya uponyaji, amekutana na nguvu ya neema, amekutana na aliyebeba uzima. Mwanamke akapewa mtoto wake, huzuni ikageuka kuwa furaha, mji ukataaruki, habari ikaenea kote kote. Watu wakasema, nabii mkuu ametokea kwetu, ametokea mtu wa ajabu anayeweza kubadilisha mauti kuwa uzima, anayeweza kubadilisha kifo kuwa uponyaji, anaweza kubadilisha mateso kuwa amani, anaweza kubadilisha uharibifu kuwa furaha, anaweza kubadilisha kilio kuwa utulivu. Nimekuletea habari njema za wokovu. Jina lake anaitwa Yesu. Yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Alikuja duniani kwa ajili ya mimi na wewe, ambao tulikuwa hatufai, ambao tulikuwa ni wachafu, ambao tulikuwa tumepotea. Jioni ya leo unanisikiliza mpendwa wangu, na kuletea habari njema, habari za wokovu utakaoajilia wanadamu. Ni Mwokozi huyu aliyemwaga damu yake Kalvari. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kila alipopita duniani alitenda mema. Kila eneo aliloingia alibadilisha huzuni kuwa furaha. Akida aliyekuwa na hofu ya kupoteza mtumwa wake aliyempenda, anampata mtumwa wake tena, wanafurahi.
Mwanamke aliyekuwa katika hali ya kupoteza mtoto wake na alishampoteza kweli kweli. Ninakuletea habari njema, mwana wa Mungu. Inaweza ikawa unapita kwenye changamoto fulani, inaweza ikawa kuna mambo yako tayari yamekufa, kama jinsi mwanamke yule alivyompoteza mwanaye. Inaweza ikawa umepoteza biashara yako, inaweza ukawa umepoteza kazi yako, inaweza ikawa umepoteza ndoa yako, inaweza ikawa umepoteza familia yako, inaweza ikawa wewe maisha yako yameharibika, kuna vitu vimekufa kwenye maisha yako. Ninakuletea Mwokozi mwenye uwezo wa kubadilisha mauti kuwa uzima, mwenye uwezo wa kubadilisha kifo kuwa uponyaji, mwenye uwezo wa kugeuza mifupa mikavu. Anampeleka nabii Ezekiel katika bonde, anamwonyesha bonde katika njozi, anamwonyesha bonde lililojaa mifupa mikavu. Alafu anamuuliza Ezekiel, anamuuliza katika maono yale, anamwambia, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nabii Ezekiel anasema, wajua wewe, unajua wewe kama mifupa inaweza kuishi? Akamwambia tabiri, akamwambia itabirie mifupa mikavu, tabiri juu ya mifupa mikavu. Nabii Ezekiel anasema nilipokuwa katika kutabiri, nikaona mfupa unasogeleana na mfupa mwenzake, nikaona mifupa inasogeleana, lile bonde lilojaa mifupa mikavu ikaanza kusogeleana, akaona zinasimama kama skeleton fulani. Wakati anaendelea kutabiri, nabii Ezekiel anasema nikaona nyama inakuja juu ya ile mifupa mikavu. Anasema nyama ikaja juu yake, lakini bado ni maiti zimesimama, hazina pumzi ndani yake. Anamwambia tabiri, utabirie upepo, ukauambia upepo kutoka katika pande zake nne, ukawapuuzia waliokufa ili wapate kuishi. Anasema ndipo nikatabiria upepo. Jioni ya leo ninatabiri juu ya maisha yako. Inaweza ikawa kuna mifupa mikavu katika maisha yako, inaweza ikawa kuna maeneo maisha yako yamekufa, inaweza ikawa kuna maeneo maisha yako hayaendi, biashara imesimama. Wengine wanategemea uchawi na irithi. Wewe huna cha kutegemea, na hata kutegemea katika hivyo ni vitu vinavyoharibika vya kupita. Lakini nataka nikwambie, ninakuletea neno la unabii, ninakuletea jina lipitalo majina yote, ninakuletea Yesu Kristo Mwokozi. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya yeye. Jioni ya leo, hebu kubali useme ndio kwa Yesu, maana utakaposema ndio kwa Yesu, nataka nikwambie maisha yako yatabadilika. Maisha yako yatabadilika. Alipokutana na Yesu, msafara uliokuwa una maiti ukabadilika, haikuwa maiti tena. Msafara uliokuwa na maombolezo ikawa uponyaji tena. Jioni ya leo, hebu ipate neema ya wokovu. Yesu aingie ndani ya moyo wako, maana akiingia moyoni mwako atakubadilisha, atakutengeneza. Hiyo hali ya kufa atakufanya kuwa hai tena. Nimpate mtu jioni ya leo anayesema, mtumishi, usiendelee kuongea, nataka niseme ndio kwa huyo Yesu kwa imani, kama yule akida alisema kwa imani. Yesu hakufika nyumbani mwake, lakini akatuma mjumbe akasema, sema neno. Nawe unaweza ukasema mahali ulipo, mtumishi, sema neno, niko tayari na mimi nina imani. Kama akida alikuwa na imani, mtumwa wake akapona, nami nina imani ya uponyaji. Ninasema ndio kwa Yesu jioni ya leo. Ninasema ndio kwa Mwokozi jioni ya leo. Ninahitaji aniponye, anibadilishe. Ninahitaji anifungue katika kifungo nilicho nacho. Jana usiku nilisema, juzi Jumanne nilisema, wengine wamefungwa kwenye vifungo vya ulevi, hawawezi kutoka, ni kiu imewashika. Wengine wamefungwa kwenye vifungo vya zinaa, wameshikiliwa, hawawezi kutoka. Wengine kiu ya sigara, wamefungwa hapo. Jioni ya leo nakuletea Yesu Mwokozi mwenye uwezo wa kukata kiu ya kila kitu. Sema ndiyo hata kama ni mbali. Mwambie kwa imani, nimesikia neno lako na kuamini. Imani huja kwa kusikia, na ni kwa kusikia neno la Kristo. Nami nimekuambia neno litakalokubadilisha. Pokea neema ya uzima kwa njia ya msalaba. Nataka niombe na wewe kwa dakika chache zilizobaki. Umenisikiliza, hatuna muda mrefu wa kusema sana, dakika zetu zimekimbia. Lakini kwa wewe uliyenisikiliza na unasema kama akida kwa imani alipokea muujiza, nami namwamini Yesu uliyesema habari zake. Kama aligusa jeneza pale mji wa Naini, mji ukataharuki, watu wakashangilia, wakafurahi kwamba muujiza umewafikia, neema ya wokovu imewafikia, ukombozi umewafikia.
Wakasema nabii mkuu ametokea kwetu. Na leo nakuletea habari za nabii mkuu. Jina lake anaitwa Yesu kwa imani. Alishakufa akafufuka, amepaa, ameketi mkono wa kuume wa kiti cha Mungu mbinguni. Sasa anafurahi naposema habari zake, na anatamani aingie moyoni mwako kwa imani.